Malizia na rais ni Engineer Hersi.
Huyu bwana jana alikuwa anamkataa mtu mmoja hapa.
ACA. Anamkataa nani?
Mimi sikumkataa.
Anamjua yeye. Jana hapa alikuwa anamkataa hapa. Wewe ameenda kwa sifa
Nani?
Eti ndugu yangu Nsajigwa.
gani? Leo bwana, leo amempost hadi kwenye akaunti za CAF huyo sasa.
Eh.
Mimi nimesema, mimi niliconnect dot. Nikasema kwenye baadhi ya masuala mengi ya kimpira ni connection.
Eh. Bila shaka watu wanafanya robbing wapate connection.
Leo yes. Robbing.
Acha bwana.
Kwamba mtu ana, yani unajua unapokuwa una ile connection ile unaweza ukashangaa pa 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 Ally Kamwe afisa habari wa CAF.
Kwa hiyo Ally Kamwe pale ile ni robbing. Kwa hiyo uthibitisho unao bwana.
Sasa ile Ally Kamwe bwana, hata wewe
Hajapewa mwaliko na CAF. Ila kuna watu wamefanya uwe mwaliko.
Ile connection.
ile Ally Kamwe hata sipoenda shule najua
Mtu amepostiwa hadi kwenye official accounts za CAF kaka.
ile, yani hata wewe kufunga zipu tu ushindwe pale. Ile bwana atahitaji mambo ile.
Nimeona kwenye video ile nyuma ipo rais wa klabu anamrekodi naye.
Anacheza ngoma pale.
Roho mbaya tu za kwenu zimewakaa hapo.
Yeah.
Amezungumzia ni connection.
Ni connection. Sio roho mbaya. Of course it's a good thing kuona kijana mwenzetu.
Hizo roho za kichawi kabisa hizo.
Hapana, kijana mwenzetu anapopata nafasi kubwa kama ile, sio yeye tu peke yake. Unajua ana expose vijana wengine. Yaani kama Tanzania kwa mfano usicheke. Kwa mfano Ally Kamwe akafanya labda amepata nafasi ya kwenda kuwa labda msemaji wa CAF ama afisa habari wa CAF ama post yoyote kwenye CAF, akafanya vizuri. Unajua watu wataanza kushtuka, kama huyu alitoka Tanzania, inawezekana kuna wengine Tanzania.
Kwa Tanzania kuna watu ya kabisa.
Hebu twende tuelekeze jicho letu kule tukaangalie Tanzania wana nini zaidi. Kwa mmoja wenu anapopata nafasi ya kwenda sehemu kubwa, regardless kuna ushabiki Simba, sijui Yanga, Azam, sijui nini, wote mnaweka pembeni ushabiki wenu, mnamsupport yule aliyetangulia, kwa sababu once akifanya vizuri yule anatengeneza njia kwa wengine ili kuweza kupita kufikia kwenye hayo mafanikio. Mfano Engineer Hersi leo hii tukiacha Uyanga, Usimba, sijui Azam, sijui Tabora, sijui nini, ametengeneza njia kwa viongozi wengine wa soka wa Afrika.
Yeah.
Alianza Tenga, unajua alitengeneza njia kubwa sana. Kwa hiyo ina maana hata viongozi wa CAF wakikaa hawapati shaka kwamba Tanzania kuna watu ambao wanaweza kuongoza mpira.
Sema huyu bwana huyu, hebu imagine tu huu umoja wa klabu barani Afrika ukawa na kitengo cha afisa habari. Afisa habari huyo akawa Ally Kamwe.
Anza kali Kamwe.
Fresh tu, as long as anaenda kufanya kazi.
Sipati picha maoni ya wachambuzi nini. Hebu turudi kwenye hoja ya msingi.
No, as long as anaenda kufanya kazi ambayo ita expose wengine, sawa.
Basi. Ndio mtakugombana, mtakupigana wajomba. Hebu tulie kwanza.
Connect.
Kuna ofa nyingine ambazo zinakuja mezani ni uenda wazimu ukizikataa. Yaani of course hata mkeo nyumbani atakuuliza yani vipi umekataa hii pesa? Unajua kuna pesa ambayo ikija wewe mwenyewe tu ambao umeipokea kuikataa nafsi yako yenyewe na kusuta. So let's imagine kwamba Raja wakaamua kwamba sisi tunamtaka Mzize dirisha hili, hatutaki kusubiri mwezi Julai ama June, tunamtaka sasa hivi bilioni 2.
Zimeletwa bilioni 1.5 hapo au bilioni 2.
No, let's assume bilioni 2 pap, hii hapa Yanga tunamtaka Mzize, ama bilioni 2 point something tunamtaka Mzize sasa hivi.
Nyinyi mkija kwenye hesabu zenu, huyu bwana kwanza tumempata bure. Tunachomlipa tu kwanza ni kwa nini tusichukue?
Yeah, well,
Yani haitakuwa hasara.
brain, no, haitakuwa hasara kwa sababu mimi naamini bado hata Mzize akiondoka Yanga still kwenye eneo la ushambuliaji kuna wachezaji ambao wanaweza kunavigate iko kipindi mpaka June na wakashinda chochote. Si ndio maana ya timu kubwa? Si una wachezaji ambao wanashabiana kiviwango. Mfano anaondoka Mzize, Pacome is there. Anaondoka Mzize, kuna Max yuko pale. Anaondoka. Kwa kuna namna ambayo wachezaji wapo Yanga ambao wanaweza ku navigate mpaka mwezi Juni, Julai wakatafuta wachezaji wengine. Kwa hiyo mimi sioni sababu kama watu wanafika kwenye wanaleta pesa ndefu mezani alafu ukaikata hiyo pesa. Yaani itakuwa ni uenda wazimu. Tukija kwenye eneo la pili, what if unaikataa hiyo pesa sasa hivi? Pap, mchezaji kavunjika goti labda.
Wewe.
No.
Huyu roho mbaya huyu, tumzimie mic. Hamisa wasemaje? Shamzimia mic, huyu ana roho mbaya.
Hapana, mimi nina hoja.
Hebu twende mwana Hamisa, unasemaje?
Hapana, msinikatishe hoja yangu.
Okay.
Msinikatishe hoja yangu. Niwekeni mimi niendelee. Na msinikatishe hoja yangu. Of course wachezaji wanaumia, kwamba wachezaji hawaumii.
Kwamba kuna coincidence inaweza ikatokea.
Yes, ndio maana nasemaje, kama kuna room ya kupokea pesa ndefu ambayo inakuja sasa hivi, chukua. Hauko guaranteed kwamba mchezaji atakuwa hivyo hivyo, atakuwa fit mpaka mwisho wa msimu.
Usikatae. Yaani ukitizama na tabia zile za wabongo kwamba kudumu misimu miwili mitatu mfululizo.
No, yani tunaassume tu hiki kipindi kifupi kuelekea mpaka mwezi Juni to Julai. Mtu kashuka kiwango, mtu kapata jeraha kubwa, Na ambao jeraha ndo waga inashusha thamani ya mchezaji. Unafikiri atakuwa na thamani hiyo ambayo watu waliweka mezani sasa hivi? Kwa kuna risk nyingine inabidi tu uweze, you have to take kuhakikisha kwamba unaepuka na kile ambacho kitakuja huko mbele.
Huyu
Sisemi ataumia, lakini vitu huwa vinatokea kwenye mpira wa miguu.
okay. Vinatokea kwenye football of course.
Tumweke Stefan pembeni, tumzungumze Clement Mzize. Leo unafanya biashara ya Clement Mzize, mchezaji ambaye ni raia wa Tanzania. Uraia wake hapa ni hoja muhimu sana, kwa sababu ni wapi leo kwenye taifa hili unaenda kumpata mchezaji mzawa mwenye standard ya Clement Mzize? Ukitaka mchezaji wa aina hiyo nenda Simba, ukitaka mchezaji wa aina hiyo nenda Azam.
Azam was.
Wapo tayari kukuachia mchezaji wao aje kwenye timu yako? Unakuja kukuta hamna. Hizo klabu haziko tayari kukuachia mchezaji wao nyota aje kwenye timu yako. Kwa hiyo kumkumbatia Clement kwa muda huu yawezekana ndio ikawa kete muhimu sana kuliko hata Stefan Aziz.
Kuliko kumwachia.
Yeah, kuliko hata Stefan Aziz.
Kuliko hata Stefan Aziz. Kwamba eneo la Azizi inaweza kali na utajiri watu wengi sasa.
Pool ya wachezaji wa kigeni ni beyond limits. Ne, utaenda Colombia, utaenda sijui Ghana, utaenda Ivory Coast, utaenda Uganda, utaenda sijui Korea huko. Wote wachezaji wa kigeni huko utawapata. As long as una pesa, unaweza ukapata mchezaji yoyote. Lakini question itakayorudi mezani ni kwamba leo unamtoa Clement Mzize. Ni nani mchezaji mzawa leo unahisi yupo nje ya Simba na Azam, unaweza kaenda ukamchukua kaja akavaa viatu vya Clement Mzize? Unakuja hapana.
Abdul Suleiman Sopu vipi? Namkataa kabisa.
Yani by far daraja aliloliweka Clement sasa hivi bado brain hayupo Tanzania hivi sasa, hayupo mchezaji ambaye, kwa sababu hoja ziko mbili.
Acha bwana. Valentino no, nani Mashaka. Ah bwana. Kwenye eneo analocheza Mzize.
Mzize, hoja ziko mbili. Kwanza ni namna anavyokuwa. Hii ni hoja muhimu sana. Utanitajia labda Idi Suleiman Nado, naweza nikakuelewa. Yes, kwamba ana daraja ameliweka. Idi Suleiman hafanani na Clement, ana daraja lake liko pale. Lakini je, hii hoja ya Clement kukua ni hoja muhimu sana ambayo watu hawataki kuineglect. Alizungumza hapa Nsajigwa kuhusu graph ya mchezaji. Mchezaji alipoanza kucheza, alivyokuwa anacheza, alipo saizi na anapoelekea, unaonaje?
Na anapokwenda.
Pale ndo tunarudi tunasema ceiling ya Clement Mzize ni kubwa sana. Potential alionayo Clement ndio inafanya leo Wydad waweke hii bilioni 1.8. Haijaja bahati mbaya, kwa sababu ameona potential kwa mchezaji. Sasa kumruhusu aondoke sasa hivi muda ambao dirisha limefungwa ni kuichukua ile bunduki, kujiweka shavuni na kujipiga risasi. Kwa sababu huwezi ukapata mbadala wake kwa muda mfupi.
Dirisha limefungwa, mpo kwenye kampeni ya kutetea mataji.
Dirisha lishafungwa tayari. Na waelewa pale ambapo wanasema tukutane mwezi Julai. Tukikutana mwezi Julai, yawezekana ukafanya replacement ya mchezaji mzawa kwa mchezaji wa kigeni. Kuna room ya wachezaji 12 wa kigeni iko pale. I'm sure Young Africans kwenye dirisha kubwa kutakuwa kuna offload kubwa ya wachezaji wa kigeni, wataingiza wachezaji wengine wapya wa kigeni.
Lakini kliniki hiyo Yanga wamefeli hivi karibuni. Wamekuja wengi sana kwenye eneo la washambuliaji wa kati. Ukimtoa Mayele peke yake.
Si profile Clement kama mshambuliaji wa kati kwa cha kwanza. Na profile namweka kwenye position inaitwa wide forward.
Unataka kumweke pembeni.
Ni wachezaji wa mbele wanaocheza kwenye mapana ya uwanja. Profile kama ya Mohamed Salah, uwezo kumprofile Salah kama striker, utamprofile kama wide forward, mchezaji anayetoka kutoka mbele.
Kwamba mchango wake mkubwa magoli unatoka lakini anatokea pembeni.
Yes, anatokea maeneo ya pembeni mwa uwanja. Hiyo ndio profile ya Clement Mzize. Kwa hiyo unaweza ukaenda huko nje. Wapo washambuliaji, wapo mawinga ambao wana uwezo wa kucheza ile style anayoicheza Clement, ambao si raia wa Tanzania. Dirisha kubwa una variety options ya kuwachukua. Lakini kwa muda huu kuendelea kumshikilia Clement, hiyo ndio turufu kubwa sana ambayo Young Africans wanaweza wakawa nayo.
Kwa hiyo wewe maamuzi ya Yanga ya kusema kwamba tujaribu kukaa meza moja kuanzia mwezi wa 7 tarehe 1 unaungana nao.
Yaani hata hiyo ikifika Julai wakisema hatuuzi, mimi nawaelewa.
Hatuuzi, itakuwa ni maamuzi sahihi.
Tena wakisema hatuuzi nitakuja na hoja moja kwamba kwa standard ambayo Yanga anaitafuta.
Okay.
Yaani ukikaa hivi ukiipicture Yanga sasa hivi, let's say picture Yanga ndani ya miaka mitatu, angalia mindset ya viongozi wanataka nini, angalia objective ya klabu inataka nini. Klabu inataka kufanya vizuri kwenye mashindano yote ambayo wanashiriki.
Na huwezi kufanya vizuri kule kama unaenda na wachezaji wa level ya kati.
Huwezi kufanya vizuri, yes, kama unaenda na wachezaji wa daraja la kati. Mtu pekee anayefanikiwa ambaye hii ni sera ya miaka na miaka na miaka, haijaja bahati mbaya, ni ASEC. ASEC yeye ana uwezo kwa sababu ASEC anajua leo namtoa Serge Poku Mgongoni kuna Arthur Bada. Anajua leo namtoa Pacome Zouzoua, mgongoni kuna Serge Kopo.
Kwamba mimi naendelea kuzalisha zaidi.
Leo, yes, leo namtoa Stephane Aziz, mgongoni kuna Pacome Zouzoua. Kwa hiyo unaona wenzetu ASEC wao walifanikiwa kwenye engo hiyo kwamba wana hiyo chain kwamba atatoka fulani, atakuja fulani, atakuja fulani. Hao wachezaji wanawatoa wapi? Wanawatoa kwenye akademi yao ya ASEC.
Okay,
Lakini kuna hivi vilabu vingine ambavyo ndio kina Yanga hawa, kwa sababu hawana hiyo sera ya timu za vijana.
ndio.
Hii tunamzungumza Clement katika miaka hivi karibuni, let's say hata miaka 10, Clement ndo mchezaji pekee anatoka Yanga B na flourish hii timu ya wakubwa. Achana kina Paul Godfrey ambao walidumu miaka miwili mitatu tu wakaondoka.
Wakaondoka.
Yes, Clement ndo amekuja kuweka lile daraja pale. Kwa hiyo sasa huyu mchezaji kwa sababu una matamanio naye, una matamanio makubwa, unatamani aendelee kuwepo kwenye timu yako ili azidi kuliboresha daraja ya timu yako. Ukisema siuzi, mimi nakuelewa kabisa kwa nini umegoma kumuuza.
Tuna